Na tukisalia kwenye taarifa zinazopigia debe maslahi ya mtoto wa kike, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mtoto wa kike, wito umetolewa kuhusu umuhimu wa kumwenzi. Akizungumza kwenye kongamano lililowaleta pamoja watoto wa kike kutoka maeneo mbalimbali hapa jijini Nairobi, mwenyekiti wa shirika la Girl Rising Deborah Odenyi amesema mtoto wa kike anafaa kupewa nafasi katika jamii ili kumwondolea masaibu mengi yanayokumbana nayo.
Stacy Akinyi.
Today we are commemorating International Day of the Girl. And we are here in support with Girl Rising, an organization that has seen to it on matters of empowering the adolescent young girl and ensuring that she's able to be settled within her status in terms of education, gender equity, and also to just be able to maintain matters of how she's able to live within the society.
We celebrate the facilitators because they are a critical part of the work that we do. We use a curriculum-based approach to implement life skills curriculum with girls, adolescent girls and boys in communities to empower them with critical skills that they can use to solve or find solutions in their communities.
Girls need a lot of support, and especially things to do with the everyday life, the skills of living, and this will enable them to even dream bigger, see themselves in the space of life.
Na kwingineko.